Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana, nashukuru.
Moja kwa moja pongezi kwa kila kizuri ambacho unakifanya, lakini najua hii ni kutokana na juhudi unazozifanya. Pongezi kwa hilo.
Asante sana, lakini ni jitihada na pamoja na Mwenyezi Mungu kuweka nguvu yake, kwa sababu unavyotaka wewe sivyo anavyotaka yeye. Wakati mwingine unapokuwa unapanga mpango wa kupata milioni 10 inabidi ufilisike ukose hata milioni 1. Ile ni kuonyesha tu kwamba Mungu anachokitaka yeye ndio kinakuwa, sio anachokitaka wewe. Kwa hiyo niseme ni jitihada, lakini Mwenyezi Mungu alitaka hivi.
Kwa masiara tu, hebu tuambie kwa nini unavaa kofia hii?
Ni moja ya vitu ninavyovipenda tu katika maisha yangu, kwa hiyo napenda tu ni style yangu. Kwa hiyo hakukuwa na sababu iliyonifanya, ni mapenzi.
Unajisikiaje unapokuwa unapambana mapambano yale ya mtaani, ndio ukiwa umewakusanya vijana wale watatu wanakuzunguka na wanaofurahisha, sababu tumepitia kwenye mitandao huko na kwenye Instagram yako, ni vitu ambavyo unavifanya hivyo, unajisikiaje?
Kwanza watu wasinielewe vibaya, na sifanyi makosa kwa sababu kule ndo nilipotokea na kule ndo nilipojulikana kama najua vipi. Kwa hiyo hile inakuwa ni sehemu ya kujua badala ya Mwakinyo anayekuja ni nani kwa upande wangu mimi, ingawa kwa watu wengine wanaweza kusema kwamba Mwakinyo ni boxer mkubwa lakini haangalii. Hapana, pale ndo naangalia. Lakini sasa inatakana kupeana nguvu katika hivi vitu tunavyofikiria kuvifanya sasa, ili viweze kutufanya tusiwe na kiu ya kupigana mitaani kama vile watu support makampuni tuweze kufanya kitu kikubwa ili yale yaweze kupotea, tuonekane kidunia zaidi. Yes.
Okay. Kuna bondia mzuri kabisa Uingereza pale, amepigana mapambano mingi, ameshinda, lakini bahati mbaya sana pambano lake la mwisho alipoteza. Nazungumzia Anthony Joshua. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje?
Watu wasininukuu vibaya. Kwanza mimi sio shabiki wa Joshua. Ninavyosema sio shabiki wa Joshua haimaanishi kama Joshua hajui, anajua ni champion, lakini tu sio katika watu ambao napigana kupitia mifumo yao. Japo ni boxer ambaye ana adabu sana, ana discipline, lakini sitaki kusema sana kwa sababu nikisema sio mshabiki wake, nikitoa hoja itaonekana kwa nini umemsemea na humwangalii, unaona? Lakini katika uhalisia ni kwamba wanasema boxing, mtu anavyokuwa anaingia kwenye boxing anaanza sasa, inakuwa ni kama yatima ambaye amekuwa mtaani, roho yake inakuwa imechafuka sana kwa madhila anayopitia. Lakini baadaye akipata wazazi wakimlea anasahau zile chuki na anajisahau. Kwa hiyo naweza nikasema labda pengine kupata hela nyingi imemfanya kutokuwa serious zaidi kwenye mazoezi, lakini muono wangu sina uhakika na hichi ninachokisema.
Okay. Naamini kwamba wapo vijana mtaani wanakuangalia wewe na wanatamani kuwa kama wewe, na hata wewe pia kuna watu unawatazama na wanatamani kuwa kama wao. Ni mabondia gani ambao wanakuvutia?
Mimi kwa mtaani sasa hivi bado, kwa sababu sijasema bado kama na mimi ndo tayari nimemaliza, hapana, bado watu wanajua na wapo, lakini sijaona kwa ile namna niliyozoea kuona mimi. Isipokuwa kuna bondia mmoja anaitwa Terence Crawford. Ukishika simu yangu huwezi kupita picha 5 6 bila kuona picha yake, kwa sababu ndo boxer ambaye hata ikitokea siku kapigwa kafa, lakini bado atabaki ndo mtu na mapenzi naye kutokana na anavyopigana na discipline yake na namna alivyo. Ndio boxer pekee ninayempenda duniani, natamani kuwa zaidi yake.
Ni raia wapi?
Yeye yule ni raia wa Jamaica, lakini wamemnunua Marekani. Sasa hivi ni raia wa Marekani, lakini asili yake ni Jamaica.
Kuna bondia maarufu na hajawahi kupoteza pambano nchini Marekani, mtukutu Black hivi.
Floyd Mayweather ni boxer mzuri, lakini pia zamani ndo nilikuwa nikimpenda kwa sababu alikuwa anapigana kuonyesha moyo wake unataka nini na wapi anataka kufika. Lakini baada ya kupata pesa ikawa hapigani, anacheza. Kwa hiyo akanitoa ule upenzi, kwa sababu mimi napigana na fight zangu baadhi umeziona. Kwa hiyo mimi napigana, yeye anacheza, tofauti ndio iko hapo. Lakini ni mchezaji mzuri, ingawa kwa sasa hayupo katika wale wachezaji ninaoangalia kama nitajifunza kitu kutoka kwao.
Una lolote kusema kuhusiana na Mike Tyson? Kwa sababu huwezi kuzungumzia World Champions bila kumtaja Mike Tyson.
Nasema Tyson ni mtu aliacha historia ya aina yake katika boxing. Lakini pia hizi ni nguvu zinaenda na kuisha. Kwa hiyo mimi nasema tu wakati wake uliisha, siwezi kuongea vitu vingi, lakini alikuwa ni boxer anayewakilisha dunia vizuri na hasa Marekani. Na kwa wapenzi wa ngumi wengi walipenda ngumi kulingana na yeye.